Kwa nini blog yenye sura mbaya inalipa kuliko tovuti yenye sura nzuri? Hello, kwa jina naitwa Dr. Said Said, ni mkurugenzi wa kampuni ya Online Profits na vile vile ni mwanzilishi wa tovuti ya leowapi.com, tovuti ambayo inaunganisha wafanyabiashara kama wewe kwa watu ambao wanatafuta huduma au bidhaa mnazoziuza. Na kama unavyoona, topic ya leo tutaongelea kwa nini blog yenye sura mbaya inalipa kuliko tovuti yenye sura nzuri. Na kama wewe ni mfanyabiashara ambaye unataka kupata wateja kwenye mtandao kupitia tovuti, kwa haraka haraka una option mbili. Option ya kwanza ni kumiliki website yenye sura nzuri yenye kutoa maelezo kuhusiana na kampuni, bidhaa au huduma mnazozitoa, au ukamiliki blog yenye kuandika makala zenye kuonyesha jinsi gani ya kutatua matatizo ya wasomaji wako ambao ni wateja wako watarajiwa. Lakini kwa nini nasema blog yenye sura mbaya inalipa kuliko tovuti yenye sura nzuri? Unajua kuna information aina mbili. Information aina ya kwanza tunaita ni descriptive information. Ni information ambayo inatoa maelezo kuhusiana na jambo fulani. Na information aina ya pili tunaita ni personalized information. Na personalized information ni information ambayo inakuwa ni ya binafsi zaidi, ambayo inaonyesha jinsi gani ya kutatua tatizo la kitu fulani. Labda nikupe mfano. Tuchukulie mfano wewe unamiliki biashara ya tourism. Una kampuni yako ya watalii na unategemea kupata watalii kuja kupitia tovuti yako. Kama wewe unatumia descriptive information, unaweza ukatoa maelezo kuhusiana na sehemu za wale watalii kutembea. Kwa mfano mlima Kilimanjaro, ukaelezea kuhusu mlima Kilimanjaro, urefu wake, mlima uko sehemu gani na maelezo mengine kuhusiana na mlima ule. Au mwenzako tuseme, au unaweza ukawa na option nyingine ya kuwa na blog yenye kutoa personalized information, na ukajiuliza swali ndani ya akili yako ukasema, huyu mtalii anayetaka kuja kupanda mlima Kilimanjaro ana jambo gani linalomsumbua ndani ya akili yake? Na wewe ukaandika makala, ukaandika vitu sita ambavyo unatakiwa kujiandaa navyo kabla ya kupanda mlima Kilimanjaro. Na kama unavyoona, makala hii itakuwa inapendwa kusoma zaidi kuliko kuhusu maelezo ya mlima Kilimanjaro, kwa sababu maelezo ya mlima Kilimanjaro yanapatikana katika vitabu vya jiografia au hata katika Wikipedia. Ile mtalii anaweza akafungua Wikipedia akajifunza zaidi kuhusu mlima Kilimanjaro. Kwa hivyo hiyo ndo sababu kubwa kwa nini blog iliyokuwa na sura mbaya inalipa kuliko website yenye sura nzuri, na ndio maana unakuta watu wanaomiliki blog wanapata wasomaji wengi kuliko watu wanaomiliki website za kawaida zilizokuwa hazina blog. Kwa leo taishia hapo. Natumai umefaidika na video hii ya leo. Kama una swali lolote, uliza swali lako chini, na kama umependa video hii hakikisha una share hii video kwa watu wengine wapate kunufaika. Mimi ni Dr. Said Said, na kama una biashara yako unataka tukutangazie bure, nenda leowapi.com. Tutaonana tena katika video zijazo. Asante sana, peace.